Fresh bwana mtazamaji wa Nia TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika pindi lako la kijanja kabisa linaitwa Kibampani. Bwana leo bwana kwenye kiuswazi kiswazi swazi, yani na exclusive lakini ya kiswazi. Kwanza before tujaenda kote, kwanza on MIC ni Dons hapa, behind the camera ni mwanangu anamuita director Mo Flavor, Instagram nampata Mo Flavor 255, mimi mwenyewe unanipata Instagram this is Dons. Nia TV, unyama ni mwingi. Unajua niko na nani leo? Leo niko na Kibotravellah, uswahilini kwake kabisa. Bwana bro ni aje?
Kama kawa kaka.
Kama kawa fresh, usogelea kidogo mic watu wakusikie.
Saluni.
Unyama ni mwingi.
Kama unavyojua kaka.
Au sio?
Haina makona kona kabisa.
Fresh, umeanza kufanya singeli kwa muda mrefu. Je, Kibotravellah anajiweka katika level gani? Ni upcoming au ni legend? Yeye unajiweka katika level gani tangia uanze kufanya hizi singeli tuseme?
Cha kwanza cha kuongea usio bwana.
Ndio.
Cha kwanza mimi kama mimi cha kwanza usio.
Ndio.
Level nilokuwa mimi kuna mtu mmoja tu ambaye na share naye ambaye
Ongeza sauti kidogo.
kwa level nilokuwa mimi ni mtu mmoja ambaye na share naye ambao tunakimbizana kimbizana japokuwa anazidi sana lakini kuna sometimes mzidi vile vile.
Ndio.
Alafu kuna sometimes unakuwa tupo level moja au sio bwana?
Level moja.
Siwezi kumtaja kwa jina, watu
Mtaje kwa sababu wanaofanya ni wengi sana bwana Kibotravellah. Wanaofanya ni wengi sana. Unaweza kumtaja sio mbaya. Pia nani mashabiki?
wanaelewa wenyewe lakini vitu vingine vya siri sio umeelewa.
Wanaelewa?
Lakini baada ya hapo tuje upande wa pili au vipi bwana?
Ndio.
Huu muziki cha kwanza kwanza jinsi ninavyojiona mimi kama mimi nipo pale, yani mimi nazidi, yani napanda nashuka, lakini kwamba kushuka kwangu na kupanda kwangu ni pale pale kwenye linki yangu, nipo size ya kati, nipo kwenye linki yangu ile ile.
Ndio. Ndio.
Kwa kwamba kuna watu wanafanya wanakuja wananikuta nafanya nao.
Ndio.
Kuna watu wengine nakuwa vipi, kwa hiyo ipo hivyo bro.
Ndio. Pia inasemekana kuna baadhi ya project za MCzo umehusika kwenye uandishi yani. Je, kwanza hilo unalizungumziaje, lina ukweli au ni ajeni gani? Yani umehusika kwenye project zote za MCzo kwenye uandishi?
Kwenye masuala ya kuandikiana labda wasanii au kusaidiana kushare vitu vya
Hiyo iko hivyo, ila yani ile full project, yani project nzima, labda wimbo mzima. Tunajua kuna sometimes wasanii mnakuwa yani mkikutana studio kuna vibe, unaweza we umesikia beat unaona kabisa kitu kina fit na una share na mwenzio, lakini ndo sisi tunauliza ile project complete, yani full project, nyimbo nzima. Ushawahi kuhusika kwenye project ya MCzo?
nishawahi kuandika wimbo. Nisha kuandika wimbo na huo wimbo umeiti yani kiufupi, si umenielewa eh?
Ndio. Unaitwaje?
Na mchui chui.
Na Mchuchu.
Lakini upande wa pili kwamba mimi nimehusika kwenye kuandika mashairi, lakini mwenzangu alihusika kwenye kutafuta biti, kwa sababu kwenye masuala ya kushinda shinda studio usiku mimi sio saa.
Ni wimbo mzima ulishare tu yani vitu fulani fulani.
Wimbo mzima lakini
Na ni project ngapi? Ni ngapi yani?
mbili mbili tu.
Mbili tu.
Ile na mchui chui niliandika mimi, lakini ikabidi nimpe yeye kwa sababu mwanangu afanye ile mali yote tuonekane, si unajua, kwa sababu hajawahi kunishirikisha kwenye nyimbo yake, ila mimi nina nyimbo kama 8 10 nimemshirikisha.
Na pia inasemekana kuna tofauti kati yenu. Je, kuna ukweli katika hilo? Yani kuna tofauti kati yako wewe na MCzo? Je, ni ukweli? Na kama ukweli yani iko hivyo, kwanza kuna tofauti kati yako wewe na MCzo?
Hakuna.
Hakuna. Fresh ni family.
Labda kupishana kauli tu kidogo, kwa sababu si binadamu.
Ndio tofauti wenyewe tunaozungumzia.
Hamna, sio tofauti, lakini vitu vya kawaida.
Sio tofauti. Sure.
Yeah.
Na pia embu tunahitaji kujua listi ya wasanii wakali watatu unaokubali wewe, ma MC wakali watatu yani wanaofanya singeli, haijalishi wewe wa kiume wa kike, lakini top 3 yako kali wasanii ambao una appreciate wewe katika hizi harakati.
Wa kwanza Dogo Nige,
Dogo Niga similar. Wa pili
wa pili MCzo,
MCzo, watatu
wa tatu Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba. Na mtu akikuuliza leo, akitokea mtu akakuuliza unaiona wapi singeli baada ya miaka 5, unaona mjibu kitu gani ikiwa kama mdau na yani ikiwa na yani ikiwa kama memba wa singeli unaizungumziaje singeli baada ya miaka 5?
Cha kwanza natabiria kwamba maisha yatabadilika.
Ni kweli.
Kama kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaishi uswazi, ila wakiwa serious watasaidia familia zao, wataishi maisha mazuri.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Yaani watakuwa na maisha ambayo wale waliosoma wana maisha fulani na mtu asosoma na maisha yale yatakuwa vile vile, si umeelewa?
Ndio.
Ila mradi ukazaji wako tunayo unavyojituma na upu zako.
Kwa hiyo ipo hivyo yani.
KiboTravellah mitaa inamfahamu, hilo iko wazi. KiboTravellah baadhi ya yani mitaani huku umemaster sana. Kipi kinachomfanya KiboTravellah yani asiye, yani tunaweza tukasema asiende. Unaweza ukawa umeenda street but tunamaanisha kule kama tunavyoona wengine. Wewe unahisi hiyo inasababishwa na nini? Support au kuna kitu gani unahisi ni chanzo yani kinachomfanya KiboTravellah asisogee katika game yake
Kuna wakati uliopo, kuna wakati ujao, kuna wakati unaofaa. Labda nikuulize sasa tupo kwenye wakati gani hapa mimi na tunavyoongea?
uliopo?
Uliopo sio? Sasa tuzungumzie wakati ujao au vipi?
Yeah. Au sio?
Kwa hapa tunazungumzia wakati ujao na uliokuwepo sasa hivi hauna maana sana.
Ndio.
Kwa sababu sote tunaumiza vichwa.
Ndio.
Kwa ushanielewa mwanangu.
Kuna siku kuna issue ya yani kuna issue ilimkuta msanii mwenzi wa Singeli, inasemekana KideneFighter, katika mazingira mlikuwepo wote na ikatokea ameibiwa simu. Tunasikia KiboTravellah akapambania ule mchongo hadi ile simu ikapatikana. Je, hiyo issue ni kweli, ina ukweli ndani yake au Nia TV wanahitaji kujua? Mtoe exclusive alafu tuambie kuwaje kuwaje, share moment hiyo na sisi.
Cha kwanza kwanza ile siku jinsi ilivyokuwa, au sio? Mimi nilikuwa nipo studio kwa Duke au vipi bwana? Nilikuwa nipo mimi na MCzo au vipi?
Ndio.
Na Kidene alikuja.
Ndio.
Lakini sasa dakika mwisho ikatokea formula pale, twende wapi?
Ndio.
Twende Natali pale studio.
Ndio.
Baada ya kufika Natali pale ambapo sisi tupo studio, Dogo Janja Kidene akatoka nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila baada ya kutoka nje kuna vitu vikatokea vya kimiayu.
Ndio.
Au unasemaje bwana?
Nimearusha.
Ikabidi mimi na MCzo tu wake, si unajua zile.
Ndio.
Tunamuuliza dogo, vipi mazingira yako? Nimechukuliwa simu hivi na hivi. Simu kuchukulia nani? Huyu mtu fulani.
Ndio.
Siwezi kumtaja kwa jina lakini mtu fulani kuchukulia simu.
Ndio.
Sasa unakubalije mazingira yetu kibao hapo unachukuliwa simu? Oh, sio ni na nini hivi na hivi. Tukawa basi nuna mdogo wetu.
Ndio.
Sisi tukashuka hadi chini.
Ndio.
Tukamkuta mdogo Janja, unajua zile.
Ndio.
Mabao mabao mabao. Lete hiyo simu pap pap, kaitoa.
Ndio.
Tukamrudishia mdogo wetu simu yake.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo mwanangu.
Hapo na sasa hivi katika wasanii wa Singeli alioenda Kidene pia yupo kwenye list hiyo katika wasanii wa Singeli alioenda. Je, kuna support yote unaipata kwa mchizi au ni ajini gani au hujawahi kujaribu kumcheki muuni yani kivyo? Tunajua bila kushikamana mambo hayaendi. Je, kuna support ulihitaji kwa mchizi dogo akaleta mambo fulani au ni ajini vipi bro?
Da, sijawahi kuhusu support kuomba kwake sijawahi, lakini yeye aliwahi kuomba support kwangu, ila mimi sijawahi.
Hujawahi? Hujawahi.
Kwa sababu mimi najiamini, najikubali kwanza, unajua, si unajua? Yaani mimi kama najikubali, najiamini, yani sio mtu yote, sio yeye yoyote yule.
Ndio.
Mimi najikubali, najiamini cha kwanza, si unajua? Kwa mimi naamini ninachokifanya.
Ndio.
Cha kwanza kwanza wananipa hope mashabiki kwamba ile, oh, mbona hutoi nyimbo hivi na hivi? Kwa naona kabisa kumbe kuna watu wananimiss, wanapenda ninachokifanya. Kwa nazidi kufanya hivyo hivyo mwanangu.
Ndio.
Kwa sijawahi, ila yeye kasha kuniomba, mimi siwezi kumuomba.
Ikitokea KiboTravellah na yani ikitokea watu wanahitaji kupush mziki wa KiboTravellah, kuna vigezo gani? Yani wewe kama artist kuna vipaumbele gani ambavyo wewe utavizingatia kwanza? Yani utaona kabisa kama hivi vitu hivi vikimisi sifanye nao kazi, vikiwepo nitafanya nao kazi. Ni vigezo gani wewe unaangalia mtu akitokea anahitaji kufanya kazi na KiboTravellah yani?
Hapo nimekuelewa, sema sijakuelewa ni msanii au ni
Yani ni management labda watu hivyo ni hivyo.
Okay, hapo nimekusoma. Kama ni management au vipi bwana? Kama mtu kaelewa kazi jinsi zinavyoenda au vipi bwana? Cha kwanza kabisa inabidi ajali mazingira mimi jinsi nilivyo, cha kwanza. Yaani kwamba akubaliane na mazingira mimi jinsi ninavyoishi. Japokuwa atanibadilisha, nitabadilika, lakini kuna vitu fulani hivi nikacha ujue, si umenielewa?
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Inabidi avikubali tu kimtindo. Alafu baada hapo tunakuja kwenye masuala ya kazi.
Ndio.
Kwenye kazi cha kwanza kama ningepata mtu akunidhamini, cha kwanza kwanza tanifanye video kali, machupa ya kwenda, ni kwamba mazingira, kwa sababu mimi sinajijua.
Ndio. Ndio.
Naandika vitu vya tofauti, ujue mtu mwingine akivisikiliza hivi anaogopa, ujumbe mzito. Kwa nikipata mtu ambaye le wa kuweza kunistandia, cha kwanza nibadilishe maisha yangu, yani kuna Tandale, nihame Tandale nikae sehemu nyingine.
Ndio.
Baada ya hapo nifanye vichupa vya kwenda. Baada ya hapo nifanye makolabu ya kwenda na watu wakubwa, ni wa design tofauti tofauti, ukiwezekana hata Nigeria, Kenya, wapi wapi.
Kwa sababu mimi sinajikubali, najiweza bwana. Kwa hiyo ipo hivyo yani mwanangu.
Fresh. Umeachia project mpya inaitwa Uniache. Ni ngoma kali sana yani. Ni ngoma kali sana haipingwi yani, ni audio. Je, kuna video yake inakuja hivi karibuni au ndo ile umeshatoa audio nini ile kivo au una plan gani na Uniache yani una plan nayo gani yani?
Bwana mwanangu, labda nikuibie siri mwanangu. Uniache coming soon, video inakuja muda wote, sema tumeshoot vipande kadhaa, sema hapa kati nilisafiri na mazingira yangu, ila kwamba ile soon kwa sababu nina shughuli hapa katikati ya mwanangu ya birthday, nikishamalizia ikishaisha wiki inayokuja, ninasema acha wiki hiyo inayokuja tena nitamalizia vipande vingine. Kwa hiyo coming soon, mashabiki wakae tayari kupata video.
Ni kitu gani cha kimeusha ambayo ushai kufanya yani kisa mziki yani? Unajua mambo mengi unajua wengine walikuwa wanatoroka makwao kisa mziki, wengine walikuwa wanaenda kufanya ma event huko sijui, yani vitu vingi washagombana na mafamilia yao kisa mziki. Je, wewe ni kitu gani ambacho unahisi cha kimeusho ambacho ushai kukifanya? Ushanielewa? Yani kisa mziki.
Bwana, kitu cha kwanza kwenye masuala ya muziki ambacho kili nje, yani mimi mwenyewe kabisa nikaona kabisa hapa nimekosea kweli. Japokuwa nimewafurahisha watu, lakini mwenyewe kimenitouch kwa upande fulani baada ya kwenda kulala kujifikiria, kumbe hapa ilikuwa hivi, si umeelewa eh?
Ndio.
Nakumbuka na mchuichui. Na mchuichui bwana, kwenye kwenda kutia voko bwana, hiyo siku ya kutia voko nilikuwa nipo tungi baya. Kwa sababu gani? Kwanza nilikuwa na stress kwenye mazingira yangu mwenyewe ya kimaisha na wajua mimi, yani siwezi kuweka wazi.
Ni kweli.
Yalinitouch, kuna vitu vilinitouch kidogo.
Ndio.
Kwa nikanywa sana tungi.
Ndio.
Alafu ndio hiyo siku MCs wananiambia bwana, mazingira leo ndio inabidi turekodi bwana, upo wapi? Muda wote unanisumbua. Nafika studio kila nikiingiza baba.
Vile vinakataa.
Kila nikiingiza wapi? Dakika mwisho ndo namwambia Duke, bwana Duke, hii ya mwisho.
Ya mwisho. Ningefeli basi.
Nikifeli basi au kesho nije kufanya mazingira mengine. Ikapenya hiyo, ikapenya. Si umesikia mwenye ngoma babu?
Ndio.
Ikapenya. Ya mwisho imekuwa mwisho kweli. Imepenya. Ndio maana nimeshindwa kuimba sana kwenye ile nyimbo.
Je, sasa hivi unajua muziki umeadvance sana unajua. Sasa hivi tunaona hadi album za Singeli, wasanii wa Singeli tunaona wanaachia album, wanaachia ma EP. Je, uko na plan hiyo au wewe unaenda na kasi ile ile tu ya ile kasi ile ile watu ambao wamezoea yani single single? Je, una plan ya kuachia EP, album, kitu kama hicho yani?
Da mwanangu bwana, plani hizo mimi ninazo, lakini umeona kwa muda huu hapa nitakuda tuangalie mwakani.
Utadanganya.
Sasa hivi mimi natoa single, ila single zangu kama nikiachia nyimbo naachia nyimbo mbili siku hii.
Siku moja.
Yani naachia single, tunaachia nyimbo mbili siku moja. Kwa hiyo ile mwakani, yani Mungu akijalia mwakani.
Ndio.
Alafu ikiwezekana nitafanya siku za mwanangu.
Kwa
Ndo nitaachia huo mchongo, ndo nitaachia.
taachia.
Mungu ajalie inshallah.
Mungu ajalie inshallah. Fresh, ni kitu gani cha mwisho unahitaji kushare na Nia TV right now? Kuna mtu right now ametulia sasa hivi, unajua watu wame tune in Nia TV wanaangalia. Je, kama una exclusive yoyote, una EP unahitaji kuachia, una album, una single, una video, share na Nia TV right now.
Bwana, mimi nina vitu vingi vya kuwaletea mashabiki zangu. Cha kwanza, hata kama wasionikubali inawezekana wakaja baada ya kusikia single zangu watanikubali au vipi bwana?
Ndio.
Alafu cha pili, usimdharau mtu usiyemjua.
Ndio.
Kuwa makwini hapo.
Ndio.
Alafu hii quality sopo, tega sikio.
Sobo.
Vinakuja vingi kabisa vya kibabe, so audio tu hadi ila video so poa, eti msanii anashutia video nyeusi, hamna mambo hayo.
Hadi video.
Unaona hadi vipele.
Quality ni nyingi. Je, wanakupata?